Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alazim alminna walhamdu miftahun libabi aljanna walhamdu mujibu almazidi fi lata waman yudawim yankashif lahu alghita fakam lirabbi min ayadin wa ni'am sabighatin ala alwara mahdha alkaram wa a'dhamu an-ni'mati hadyu alkhalqi lidinihi alislami dini alhaqi فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة والثقلان من وصاة المصطفى وحسب هذين وصاة وكفى فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت وعمت الصحاب أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, twaendelea na kuzungumza faida zinazofungamana na shamail za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumalizie hizi faida ili tuingie katika masala mengine. Miongoni mwa faida za kujua shamail za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuzizungumza ni kutarajia kipindi tunapozizungumza shamaili zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuteremshie rehma na sisi, rehma ambayo kwamba itatutengezea mambo yetu. Twasoma sisi maneno ya ulamai wakubwa wakisema, inda dhikri salihina tatanazzalu rahamat, wakati wakizungumzwa na wakitajwa watu wema, zile rehma za Mwenyezi Mungu hushuka, na hakuna mwema ambaye akitajwa rehma hushuka zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Miongoni mwa faida za kujua shamaili za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni tuweze kutofautisha katika usingizi wetu. Zamani tukimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam tusije tukachanganyikiwa na kuona kitu chengine. Ndugu yangu Muislamu, kadhia ya mwanadamu au Muislamu kumuona Mtume usingizini, hili ni jambo ambalo kwamba limethubutu kwa hadithi mbalimbali. Man raani fil manami faqad raani faqad raa alhaqa, na katika riwaya nyingine faqad raani haqqan, mtu akiniona usingizini ameniona kweli, au mtu akiona usingizini ameona ukweli. Haya ni masala hakuna tofauti ndani yake, kwamba watu kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini ni jambo ambalo kwamba lamkinika. Tofauti iliyoko kwa ulamai ni kwamba ukimuona Mtume usingizini, fasayarani fil yaqadha, hii yaqadha ni hapa duniani au hii yaqadha ni akhera. Kuna baadhi ya watu wasema fasayarani fil yaqadha ni katika mawqifu alqiyama, lakini ikiwa kumuona Mtume fil yaqadha ni katika mawqifu alqiyama, hakuna faida ya takhsis, kwa sababu siku ya kiyama Mtume ataonekana na watu wote. Ina maana fasayarani fil yaqadha, kauli ambayo kwamba ni mu'tamad ni ile walioizungumza ulamai ya kwamba Mwenyezi Mungu akikuwafikia kumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam usingizini, basi na kumuona Mtume yaqadha pia Mwenyezi Mungu aweza kukukirimu ukamuona Mtume fil yaqadha. Sasa ndugu yangu, kuzijua hizi shamail ni zamani mtu anapolala usingizini kisha akamuota Mtume, Anapomjua Mtume, mdomo wake ulikuwa hivi, pua yake ilikuwa hivi, rangi yake ilikuwa hivi. Atakapoyajua haya, akimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usingizi wake, mtu kama yule atajua na atayakinisha kuwa huyu niliyemuona katika usingizi wangu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Shairi asema, saidat ayunun ra'athu wa qarrat waluyunu allati ra'at man ra'ahu, macho ya wale waliomuona Mtume Muhammad yamesuudika. Lakini vile vile miongoni mwa macho ya waliosuudika ni kuwaona wale waliomuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuzungumze faida ya mwisho inayofungamana na kujua shamaili za Bwana Mtume Muhammad. Faida yake nini? Ni kwamba ndugu zangu, zamani tutakapozijua shamaili za Mtume, hizi shamail na kule kuzijua itaharakisha katika nyoyo zetu na katika nafsi zetu kumtamani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu al-Bukhari amepokea hadithi kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, na vile vile hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim. Kuna ikhtilafu kidogo katika alfadhi zao, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wala yatiyanna ala ahadikum zamanun la an yarani ahabbu ilayhi min an yakuna lahu mithlu ahlihi wa malihi. Mtume asema kuambia masahaba, nyinyi masahaba mutafikiwa na wakati, mutakuja kufikiwa na zama, mtu mmoja wenu kuniona mimi, kule kuniona tu, hilo jambo atalipenda zaidi kuliko kuwa na familia yake na kuliko kuwa na mali yake. Katika hadithi nyingine ambayo ameipokea Imam Muslim, hadithi ya Sayyidina Abu Huraira, Mtume asema, min ashaddi ummati li hubban, katika watu ambao ni wakali zaidi kwangu mimi kwa mapenzi, yani katika watu ambao wanipenda zaidi. Mtume asema nasun, ni watu yakununa baadi, watakuwa baada yangu, yawaddu ahaduhum, atatamani mmoja wao, lau raani biahlihi wa malihi, mmoja wao atatamani lau angelikuwa ameniona mimi kwa ahli, kwa watu wake na kwa mali yake. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hizi zote ambazo kwamba tumezizungumza ni faida za kujua shamail za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini hapa ndugu zangu, huenda mtu akajiuliza, hizi shamail, hawa wanapoizungumza pua ya Mtume, hawa wanapozungumza mvi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si mtu wamefanya mubalagha? Kwa mfano, tunapoambiwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mvi zake zilikuwa ni 17 tu, masahaba manake walimjua Mtume mpaka idadi ya mvi zake zilikuwa ni ngapi. Wanaposema masahaba kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na mvi 17 peke yake kwenye kichwa chake, atatokea mtu atasema, jamani, hii ni mubalagha. Watu yeni wamemsifu Mtume kuvuka mipaka, itafikaje daraja kama hii? Huenda mtu akajiuliza masala kama haya. Lakini ndugu zangu Waislamu, kumjibu mtu kama huyu twamwambia ilmu hii ambayo twaizungumza, ilmu shamail, ni sampuli miongoni mwa sampuli za ilmu ya hadithi. Miongoni mwa aksamu alhadith, hadithi za Mtume kuna maneno, hadithi za Mtume kuna vitendo, hadithi za Mtume kuna takrir, hadithi za Mtume kuna shamail. Lau sasa hivi warudi katika taarif ya hadithi katika kutub za mustalahul hadith, wanasema alhadith ni kila ambalo kwamba Mtume amelisema, ni kila ambalo Mtume amelifanya, Ni kila ambalo kwamba limefanyika mbele ya mtumi, mtumi akalijua na hakulikataza, au limefanyika zamani mwa mtumi, mtumi hakuweko, lakini limefanyika katika zama za mtumi na mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam akalijua na hakulikataza. Lakini vile vile ukisoma katika kutubu mustalahi alhadith wanasema na kile ambacho kwamba zile sifa za mtumi, ambazo sifa za mtumi zinazokusudiwa hapa ni ilmu ash-shamail. Na ndugu yangu Muislamu, kuanzia Mwenyezi Mungu aumbe mpaka watakaokuja baadaye, hakuna kitu ambacho kimedhibitiwa, kitu ambacho kwamba kimefuatiliwa zaidi ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo Mayahudi, Uyahudi wao umepotea, nususi zao zimepotea, kwa sababu wale waliougurisha Uyahudi kuwaendea waliokuwa baada yao hawakuwa na itqan katika kule kuugurisha Uyahudi. Hivyo hivyo Manaswara, na ndio leo utasikia kuna agano jipya, kuna agano la kale, kuna agano gani, kuna agano litakalokuja. Wale waliounakili Ukristo hawakuunakili kwa tathabut na kuufuatilia. Lakini njoo katika Uislamu, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo kwamba ni maneno yake, vitendo vyake, takariri zake na hii ilmu shamail, watu wamefuatilia, zikaangaliwa moja baada ya moja. Bali ndugu yangu, ukisoma katika vitabu vya tarikh, kutubu tarajum, utaona namna masahaba au wanazuoni walivyokuwa wakisafiri sehemu mbali kwa sababu ya mtu kwenda kutafuta hadithi moja tu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajue hadithi hii ilikuwa ni sahihi au hadithi hii ni dhaifu. Hata kama ulimwengu wetu leo tuishi katika ulimwengu wa teknolojia, hata kama leo sisi tuishi katika ulimwengu wa utandawazi, lakini hakuna teknolojia itakayokuwa bora zaidi ya teknolojia waliokuwa nayo ulamai katika kuzifuatilia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ikiwa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam amepewa shatra alhusni kama ilivyokuja katika hadithi, ikiwa Nabii Yusuf amepewa nusu ya uzuri, basi nataka ufahamu ndugu yangu kwamba uzuri kamili alipewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa uzuri wa Nabii Yusuf uliwapelekea wanawake wakakatakata mikono yao, wanawake wale walipomuona wakasema, ma hadha basharan in hadha illa malakun karim, hakuwa huyu ni mwanadamu, huyu ni malaika. Pamoja na kuwa wanawake wale hawajawaona malaika, lakini ile kuiona sura ya Nabii Yusuf waliona mwanadamu hawezi kuwa hivi, lazima huyu awe ni malaika. Basi ikiwa hali ni hiyo kwa Nabii Yusuf, kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hali ilikuwa ni kubwa zaidi, na uzuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulikuwa ni mkubwa zaidi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, uzuri ni dhauq, uzuri ni dhauqi ya kila mmoja, lakini uzuri wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni uzuri ambao ni mujma'un alayhi. Kila aliyemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpenda Mtume, na kila aliyemuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mzuri. Wanasema man raahu badahatan, yule aliyemuona Mtume mwanzo wa kumuona Mtume, ahabbahu, humpenda Mtume. Yani yoyote ambaye nafsi tu ya kumuona Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu alikuwa akimtia mapenzi ya kumpenda Mtume.
Waman khalatahu habahu. Kisha ukichanganyika na Mtume, ukianza kuketi na Mtume, Mwenyezi Mungu hukutia haiba, ukamwona Mtume anautisho. Haya ni mambo alipewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Man raahu badahatan au man raahu badihatan ahabbahu wa man khalatahu habahu. Huyu ndugu zangu ndiye Mtume, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atutie katika nyoyo zetu mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ajalie haya tunayoyafanya, shamaili za Mtume tunavyozungumza, iwe ni sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, ni sababu ya kupata radhi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nasi siku ya Kiyama tuwe ni katika wenye kufaulu. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.